Private Agricultural Sector Support, PASS, was established in 2000 to catalyze investment and growth in the private and other related sectors. The institution, which gets funding from the government of Tanzania and Denmark, is determined to stimulate investment and growth in the private agricultural sector by providing financial and business development services.
Thank you. Today I'm standing here with Blanca, farmer north of Arusha. He's producing barley and beans. And the reason that Blanca today can produce barley and beans with his having his own tractor and buying fertilizer is that he can get credits from the bank. It's very difficult to get a credit from the bank, but from Denmark we have provided credit guarantees to PASS, Private Agricultural Sector Support Program, and PASS then helps the farmer with a business plan that is accepted by the bank, and he gets 1 year guarantee for buying fertilizer, seeds, even tractors. This is a good way of helping farmers to improve growth, creating jobs, and we are proud to be part of that from the Danish side.
PASS focuses on serving entrepreneurs and small and medium farmers in agricultural business, serving as a link between financial institutions and entrepreneurs through helping in the preparation of business plans for small and medium entrepreneurs, as well as guarantee their loans in the financial institutions. The aim of this documentary is to look to how PASS has helped small farmers and traders in agricultural produce whose loans from financial institution PASS guaranteed. The beneficiaries will explain on how they know PASS, where it had taken, and from the benefit they have recorded because of the guarantee loans. This documentary covers Morogoro, Mtwara, Mbeya, Kilimanjaro, Arusha, Mwanza and Bukoba regions, where interviews with beneficiaries and partners, especially commercial banks, were conducted.
Benki ya CRDB na PASS hawa ni business partners. Ni business partners kwa sababu PASS miaka hiyo wanaanza, walianza kama Private Agricultural Sector Support, na uhakika kabisa benki ya CRDB ilikuwa ni benki ya kwanza kabisa kushirikiana na PASS kwenye ile miaka 2000. Na kama unavyojua kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, na benki kama benki basi tunaona kwamba tuinject hela nyingi sana kwenye kilimo, kwa sababu tunapokuwa unatoa msaada katika ule upande wa kilimo, maana unasaidia wananchi wengi. Ule ujio wa PASS ulisaidia sana kuwafanya wale wakulima wetu warasimishe miradi yao, yani ile write up yao ikae vizuri, ili kwamba wanapokuwa wanaleta kwetu sisi benki, tukiusoma mradi unakuta kwamba mradi unakuwa umeandikwa vizuri kitaalamu.
Jikwamue is one of the 10 groups under the Rice Growers Cooperative Society, which started in 2006 amid turmoil due to insufficient farming capitals among its members who lacked financial assistance from financial institutions to increase production. During the 2015 and 16 farming season, 30 Jikwamue Group members applied for secured a 583 million loan from CRDB Bank through PASS guarantee to intensify paddy production in Dakawa scheme. The loan brought to 1.18 billion the total amount the group has to receive under the PASS arrangement.
Bahati nzuri PASS ambaye ni taasisi inayoshirikiana na CRDB ikawa imepatikana, ikawa imekubali kuweza kusaidia wakulima wetu kupata mikopo. Wakulima wakawa wanapata mikopo yao kwa kushirikiana na benki ya CRDB. Hapa kuna vikundi vikawa vimeanzishwa, vikundi viko karibu vikundi 10 na tuna wanachama zaidi ya 100 ambao wanapata mikopo kwa kupitia PASS na CRDB.
Baada ya udhamini wa PASS, CRDB iliweza kuwakopesha wakulima wetu, na baada ya wakulima wetu kuweza kupata ile mikopo, waliweza kuboresha mashamba yao, ikiwepo ni kutengeneza mashamba na kuboresha mashamba kupitia pembejeo, mbolea Mbolea na utunzaji wa shamba. Kwa hivyo wakulima waliweza kutoka kwenye kiwango cha awali cha ekari moja gunia 15 hadi sasa hivi mkulima anavuna kuanzia gunia 25 hadi 40.
Nashukuru sana PASS kwa msaada wao na jitihada yao ambao wamewezesha wakulima wa kikundi cha Jikwamue kwa kuwapa uwezo wa kupata fedha kwa urahisi, kwani wamepata thamani ya kuweza kukopesheka kwa urahisi na kuweza kufanya kazi zao za kilimo kwa urahisi. Wameweza kupanda mashamba yao kwa muda mwafaka, wameweza kutia mbolea kwa muda mwafaka, hata hatimaye mavuno yao natarajia yatakuwa mazuri.
Stephen Katoto. He's a farmer under Dakawa Irrigation Scheme. He says before joining PASS, he never expected to get the success he has now. Owing the great efforts in irrigation farming, he was selected as the best farmer in 2016 agricultural competitions in Morogoro region, and he was awarded a certificate for the region victory. He says loans through PASS Guaranteed have helped him to transform his life as compared to the previous level.
Awali nilijenga kibanda changu cha nyumba yangu tu ya kawaida ya miti ambayo nafikiri mnaweza kuiona iko hapo ndani. Lakini baada ya kuwa kipato kimeongezeka, nimeamua niongeze jengo ambalo ndio hili hapa. Lakini yote ni manufaa ya mkopo benki kupitia PASS. Hiyo tunashukuru sana taasisi ya PASS kwa kutudhamini, kwa sababu hiyo nyumba zetu kama mtakavyoiona haiwezi kuwa kama dhamana kwa benki. Lakini vikundi na PASS vimesababisha tuweze kupata mkopo. Huu sasa ni mwaka wa 4 mfululizo, kwa hiyo kila mwaka tunapata manufaa. Lakini
Isono Twaro Kibasisi. He is a herder who has recorded great achievements in Mvomero district because of the trust he has built through repaying his loans. He now has the ability to borrow over 300 million through PASS Guarantee. Isonu Kibasisi has constructed the modern dipping through for dipping his livestock, water infrastructure, and construction of a story building for accommodation of workers and veterinarians for his herds to improve efficiency in his livestock keeping.
Tunafanya ufugaji, lakini toka awali tuna mifugo tu, sio kwamba tumepata leo au jana. Hata na sisi tumerisi, tumekuta mifugo zipo, lakini tumekuja pia kuona ni bora tuboreshe zaidi. Tukaenda kwenye taasisi za fedha, tukashirikiana na watu wa PASS, wakaniunganisha na TIB. Yaani ile benki kwa kweli tumeona kama ni msaada kwa wafugaji na wakulima pia, kwa sababu sio hizi benki za kibiashara zaidi, wanaangalia ukiumba sehemu fulani, na wao vile vile wanakusaidia, wanaweza wakakuongezea muda uweze kujisatiti vizuri, au wanaweza wakakueleza labda kama kuna makosa umetumia, na wao wenyewe wanafuatilia unachokifanya. Kwa hiyo tuko karibu kwa kweli.
Mwaimu Dafa is an entrepreneur and herder in Morogoro region.
Ninashukuru sana taasisi ya PASS ambayo iliniunganisha na benki ya CRDB kwa ajili ya kupata mkopo wa trekta ambalo lilinisaidia katika mashamba yangu kulima na kupata kipato zaidi. Na baadaye nikakutana tena na taasisi ya PASS ambao wao walinisaidia pia tena kunipa mkopo mwingine ambao niliutumia kununua ng'ombe 10 za maziwa, ambao eneo tuliloko ndo kwenye hiyo project ya ng'ombe za maziwa ambao sasa hivi wako machungani. Kupitia PASS kuna mambo kadha wa kadha ambayo nimefanikiwa nayo. Sasa hivi nina hekari 350 ambazo nazimiliki eneo la Mikese, na kupitia PASS pia tumeweza kununua viwanja na kujenga nyumba. Tuna maboresho makubwa sana tumeyafanya katika familia na katika uchumi kwa ajili ya PASS kutuunganisha na hizo taasisi na kutuwezesha sisi kufanya biashara vizuri na kuendelea.
Naifahamu PASS Na PASS imenisaidia sana kwa kuniwezesha kama mdhamini ambao wamenisaidia kwa ajili ya kukopa mkopo. Na nimeanza kukopa mkopo mwaka 2011. Nimeendelea kukopa, kila nilipokuwa naendelea kukopa hela imeendelea kuongezeka na imenisaidia kwa mafanikio mbalimbali. Fanikio la kwanza nilikuwa na nyumba ya vyumba 6, baadaye baada ya kuendelea kukopa nikaongeza tena nyumba nyingine ya vyumba 3, nikawa na jumla ya vyumba 9. Na wakati huo huo PASS imenisaidia sana. Kwa sababu gani? Ninamsomesha mwanangu, kuna mwanangu mmoja anasoma, anachukua certificate katika chuo cha Ilemi College. Kwa hiyo kila mwaka nalipa shilingi milioni 2. Amemaliza certificate miaka 2, sasa hivi mwaka jana ameingia diploma, kwa hiyo anategemea kumaliza diploma mwezi huu. Kwa hiyo mpaka dakika hii kwa kweli PASS ninaishukuru, imenisaidia vizuri, na pia mkopo wao kwa sisi kama wakulima na wafanyabiashara ambao tunafanya mazao, biashara za kilimo, inatusaidia sana kwa sababu mkopo wao unakuwa ni wa mwaka. Kwamba ukichukua mkopo wako kama ni mwezi wa 7, unakuja kulipa mwezi wa 7.
Moses Salam was initially a small-scale farmer, but after loans from CRDB has achieved great successes. He has established the milling and processing factory for agricultural produce, which he distributes to shops. The success have enabled him to own a lorry, which he uses to transport produce from the farms to the factory for processing.
PASS nafahamu kama shirika ambalo lilikuwa limeniwezesha, yani kutokana na miradi yangu jinsi ilivyokawa. Maana muda fulani nilikuwa sina, yani sikuwa na kama dhamana hivi za kuweza kujikizi kuhusu jinsi miradi ilivyokuwa inanibana. Kwa hiyo nikaungana na hawa jamaa wa PASS wakaniwezesha, wakanipa msukumo wa kunisaidia zamani. Kabla bado sijaunganishwa na PASS na sijaweza kusaidiwa na PASS, nilikuwa sijaanza system hizi za kupeki. Lakini baada ya kuunganishwa na PASS, kwa hiyo sasa hivi ndio maana nafanya packing kama hivi, na saga unga na packing kwenye viroba na nauza.
PASS imetunufaisha kwa nyanja tofauti tofauti, kwa sababu PASS pale unapoomba mkopo wao hawana ukiritimba wa kutoa idhini ya ruksa ya kuweza kupewa mkopo kupitia NMB. Kwa manufaa yake hasa hasa, ina maana kwa kuanzia mwanzo tangu walipoanza ilikuwa walianza kukopesha pesa kwa ajili ya kununulia trekta, baadaye akakopesha pesa tena kununulia gari lori aina ya Fuso. Baada ya maendeleo zaidi tukaona kuwa tuendelee kuchukua mkopo kupitia hao hao jamaa wa PASS kwa trekta. Tumechukua trekta aina ya Tafe, idhini ilitoka kwa upande wa PASS. Hiyo trekta ilikuwa na gharama ya shilingi milioni 86.
The lorry has eased the work of transporting members' cashew nuts from the farms as well as easing, simplifying service provision to farmers. Owing to those success, over 11,500 tons of sesame, cashew nuts, and pigeon peas were collected during the 2013 and 2016 period.
Kutokana na hatua nzuri ya uwezesho wa mikopo hii na kuweza kupata mikopo kwa ajili ya ununuzi wa pembejeo, mafanikio ambayo natarajia kuwa nayo. Kwanza, mashamba yangu yameboreka na uzalishaji umeongezeka, na mafanikio naweza kujipanga kwamba naweza kufanya moja hadi jingine, kuanzia hata kama nikihitaji ufugaji, yani nina kipato cha kuweza kupanga ufugaji, kupanga majumba, ujenzi wa majumba mazuri, na hata pia kuchangia michango mbalimbali inayohusiana na maendeleo ndani ya kijiji, kutokana na nafasi hii ya kupata mkopo kwa ajili ya kuboresha kilimo cha korosho. Mimi niseme tu kwamba hatua nilionayo sasa hivi ni tofauti na kule nyuma.
Kwanza nashukuru sana kwa mkopo niliopata, umeniwezesha Kubadilisha hali ya maisha yangu. Kwa maana nimeweza kupata ile hela nikaigeuza nikaenda kulima mashamba ya mbaazi makubwa tu, na nina matumaini ya kupata zaidi ya gunia hata 10, unaona? Lakini mafanikio yake nimeona yananisaidia sana. Hata watoto wangu nitapenda kuwasomesha, kuwaendeleza kwa namna nyingine. Kwa ukweli, kwa hali hii niliyokuwa naye sasa, nawashukuru sana PASS kwa msaada huo, wasiache kutusaidia sisi, hasa sisi wanamama, manake tunaonekana wanamama hatuwezi wakati tunaweza. Nawashukuru sana.
PASS kwanza tunashirikiana na tunaitambua PASS baada ya PASS kututembelea sisi wakulima. Wamekuja mpaka mashambani, wakaangalia mashamba yetu, wakatuelekeza na kutushauri kwamba tunafaa kuingia katika taasisi za mikopo, watu wa kutusaidia. Kwa hiyo PASS ninachowatambua, moja, wao wanatudhamini katika mabenki. Kama mkulima ana eka zake 3, basi atakopa mbolea mifuko 3. Ina maana atakuwa anakopa pesa yenye thamani ya mbolea hiyo pamoja na usafirishaji. Kwa hiyo mipango yetu mikubwa baadaye ni kuhakikisha kwamba mkulima anakuwa na kilimo cha kibiashara ambacho atakuwa na uwezo wa kwamba anakopa mahali 300,000, 400,000, 500, anahudumia eka zake 3 ili baadaye aweze kupata manufaa.
Kwa kweli tulipata mkopo wa mbolea, tukaanza kuona manufaa mazuri tu. Tukawa tunalima mpunga. Baada ya mavuno ya mpunga tukawa tunapata magunia 20. Lakini bado uwezeshaji wetu ni kwamba kilimo bado ni changamoto, tuna changamoto kubwa sana. Tumekopa. Lakini baada ya kulima mpunga bado mimi nikajiwezesha kwamba ngoja nilime na nyanya, pengine angalau nitasogea na masoko haya mazuri kidogo. Nimejenga nyumba, bado naendelea na ukarabati kwa sababu mazingira. Ndio maana nimesema kwamba sasa hivi ngoja nilime nyanya, pengine nitaendeleza uzalishaji angalau nyumba yangu niuwezeshe kuipiga simenti.
Nimelima mpunga na nimevuna magunia 18. Naona katika mafanikio yangu nimeridhika kidogo yake baada ya kupata pembejeo. Kabla ya kupata pembejeo, kwa kweli mavuno yetu yalikuwa yanarudia nyuma kidogo, lakini saa hizi tunashukuru. Kwa mfano kama mimi hapa nyumba yangu tayari nimeshajenga nyumba yangu na ninategemea nipate tena zaidi ili nizidi kuwasomesha watoto wangu.
The chairman of Azimio Village, Mr. Musa Mfaume, in addition to thanking PASS for its effort to lift up small-scale farmers, talks of loan challenges they face at the banks.
Lakini kabla sijaanza kuzungumzia changamoto zilizokuwepo, ni shukuru kwa wanapasi kutokana na jinsi mlivyoweza kutuunganisha na mabenki kufikia hatua ya kupata mikopo kwa ajili ya manufaa yetu sisi wakulima. Nashukuru sana kwa hilo. Changamoto tunazozipata ni riba zinakuwa kubwa, kwa sababu kule kwenye mikopo kwa yale mabenki yanayotusaidia tunachukua fedha, sio kama wao ndio wanatununulia mbolea. Pesa tunachukua, mbolea tunatafuta wenyewe kupitia viongozi wa umoja ushirika wa umwagiliaji wilaya. Wao ndio wanaotafuta matajiri waliokuwa na mbolea. Sasa changamoto inayokuwepo, mbolea zinapatikana, lakini sasa hakui na pungufu, kwa sababu tunachukua mbolea zile kwa tani nyingi, lakini sasa pungufu inakuwa haipo, inaonekana sasa kama tunanunua kwa bei za rejareja, mpaka mfuko unafika 72,000 na mia yake. Nami nashauri kwamba wapasi, tunaomba mtusaidie kupitia pesa zetu tunazozipata, basi mtusaidie moja kwa moja zile pesa ziende kwenye moja kwa moja kiwandani, pengine kutakuwa hapo na unafuu wa uchukuaji wa zile mbolea katika kuzipata sisi katika ununuzi.
Rugimwa Agro Company is one of the companies that have recorded great success in Mbeya region after getting substantial guarantee from PASS. The company started under personal efforts and managed to give up to 100 million worthy of farm inputs on credit to farmers, as well as training farmers on modern and commercial farming.
Nilikuwa nikienda benki mara nyingi ni tatizo. Yaani unafika benki wanakuambia leta hiki, leta hiki, leta hiki, mara mwisho wa siku wanakuambia huja qualify. Lakini nilipokutana na PASS, kwanza kabla ya hapo tunakaa na watu wa PASS, wananiuliza kile ninachotaka kufanya, wanaangalia viability ya biashara yangu, afu baada ya hapo wanaandika business plan ya biashara yangu. Lakini wakishaandika wakiipeleka benki inakubalika. Lakini kabla ya hapo ilikuwa ni tatizo. Mimi nimeshawahi kwenda benki karibu tatu, nimeenda NMB, nimeenda CRDB, nikaenda na benki ndogo ya Finca, lakini wapi, ilikuwa tatizo. Mkulima ni kati ya vitu ambavyo yani ni soko kubwa sana, kama mkimtumia vizuri ni soko kubwa mno, kwa maana ya kwamba mabenki wakimtumia mkulima vizuri ni kati ya taasisi ambazo hazijafikika, kwa maana ya mkulima kwenye sekta ya kilimo ina wateja wengi kuliko wateja wafanyabiashara, lakini mabenki mengi yanafikiri mkulima sio potential, lakini ikifanyiwa vizuri ni kwamba ni kati ya sekta ambayo ni inaweza ikaifanya Tanzania ikabadilika kabisa. Wakati wanatafuta vitu vingine vingi ambavyo havina maslahi, yani maslahi ni kidogo, lakini kilimo ni potential, kwa sababu tayari Tanzania tuna ardhi kubwa, wakulima ni wengi, lakini ni kati ya watu waliosahaulika. Mimi nafikiri PASS iende chini zaidi. Kishaenda chini zaidi, mwisho wa siku kila sehemu itakuwa inaongelewa PASS, kwa sababu matokeo yake yatakuwa ni
PASS imenisaidia, naifahamu kwa maana kwamba inatoa misaada kwa wakulima na wafugaji, na imenisaidia kwa sababu nafikiri nimechukua mkopo kama inatusaidia mkopo wa kuendeleza shughuli za ufugaji kama mimi nafuga, na kwa kweli inatusaidia sana kwa kiwango wanachotupa, tunaweza kujiendeleza vizuri kwa sababu tunapata mkopo. PASS imenidhamini kupata mkopo hii kama ni mara ya 4 au ya 5. Mwanzo kabisa nilichukua milioni 10 nikaongeza ufugaji, nikawa na kuku kama 600 hivi. Nikachukua milioni 15 nikaongeza ufugaji, nikawa na kuku kama 1000 na kitu. Sasa hivi ninao kuku kama 2000 na kitu, na bado nachukua mkopo, ingawa sio kwa kiwango kikubwa, lakini at least mkopo wanaonipa unanisaidia kuendeleza shughuli za ufugaji. Nimeweza kusomesha watoto wangu, lakini pia imenisaidia, umeona nimeweza kuinvest kwenye other source. Unaona pale nina duka nimeinvest, nimeanza, nimepanuka, nimenunua uwanja nikajenga, nikafungua biashara nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nilivyoanza nikiwa na kuku 500 sikuwa na vitu vyote hivi, wala nilikuwa siwezi kumaliza, lakini sasa hivi naenda napanuka.
Mimi naitwa Jordan Mwapinga, ni mkulima wa zao la viazi, mahindi na vitunguu mkoa wa Njombe. Na ni mkulima ambaye nimeanza kulima na miaka zaidi ya 10. Kwa hiyo nimekuwa mzoefu tu kwa kilimo. Na nimekuwa mtafiti bora hata wa mbegu ambazo zinazotufaa kwa sisi wakulima. PASS kwa ujumla imenisaidia pakubwa sana, kwa sababu huko nyuma nilikuwa na uwezo wa kuchukua mikopo laki milioni 100, milioni 150, lakini PASS imeniwezesha mpaka saizi nimeshafikisha kiwango cha milioni 500, ambapo kiasi hicho kama hicho bila PASS ingekuwa ni vigumu sana kupata mkopo kama huo. Nimefanikisha mambo makubwa sana. Kwa mfano, nilikuwa nalima hekta ambazo zilikuwa hekta 10, lakini sasa nafikisha mpaka hekta 20. Nilikuwa sina kitendea kazi, kwa mfano trekta. Trekta nimefanikisha kununua mwaka jana ambayo la thamani ya milioni 135 kwa kupitia PASS. Na nimefanikisha kusomesha watoto, mwingine yupo JKT, wengine bado wapo sekondari. Kwa hiyo wapo sekondari sasa watoto 6 ambao ni matunda vile vile ya PASS.
Na kitu kikubwa kabisa ambacho tumekiona ni changamoto ni issue ya dhamana.
Ukiachilia mbali kwamba sekta ya kilimo inaonekana ni sekta ambayo ina riski nyingi, kwamba kuweka pesa kwenye sekta ya kilimo uwezekano wa kupoteza ni mkubwa, kwa sababu wakulima wengi sana wanategemea mvua. Kwa hiyo hata ule uhakika wa kwamba watapata mavuno ambao wanatarajia ni mdogo. Unaona? Lakini pili, pia hata ule utaalamu wa kuweza kuweka michanganuo ya kuweza kujua huu mradi unaweza ukakopesheka na utalipa unakuwa ni mdogo, kwa sababu hiyo inahitaji taaluma pekee. Na hapa ndipo ambapo tunaona mchango mkubwa wa PASS unakuja, kwa sababu kwenye kufanya utafiti na mchanganuo wa kibiashara kujua uwezo wa hiyo biashara kulipa au uwezo wa hicho kilimo kulipa unafanyika na PASS. Kwa hiyo inatuashua sisi kwamba kukopesha pesa kwenye hiyo sekta inaweza ikatupa sisi manufaa, kwa sababu hizo pesa tunazokopesha ni za wananchi ambao wamedeposit. Kwa hiyo ina maana ikitokea zimepotea, ina maana tutakuwa tumepoteza pesa za watu, na hatutaweza kuambia kwamba tunashindwa kuwapa hela zao kwa sababu hizo pesa tulizikopesha kwa wakulima.
John Sarakikya, a chairman of King'ori Circus, which was established in 2009 in Arusha region with 29 members who have increased to 380 members today. As of now, the circus has received a 94 million loan from Kilimanjaro Community Bank Limited under PASS guarantee.
PASS wamekuwa karibu na sisi kutusaidia kufanya ule mchanganuo ili kuweza kupeleka benki. Na tayari kwa mwaka huu msimu 2015-16 tumeweza kupata mkopo kama wakulima 51. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambalo shirika la PASS imetusaidia. Na pia tunatamani kwamba tuendelee kufanya nao ili pia tuzidi kuboresha maisha yetu, kwa sababu bado sisi ni wakulima wa chini na mabenki pia hayatudhamini. Lakini pia baada ya kuona kwamba pia binafsi mtu anaruhusiwa kukopa kupitia PASS, nikajaribu kupeleka nani zangu ambazo utaratibu ambao wanao kama kujiunga, kulipa ile ada na nini, wakanitengenezea mkopo. Na waliponitengenezea ule mchanganuo, nashukuru kwamba ule mchanganuo ulikubalika benki, na benki kwa awamu ya kwanza tuliweza kunipa milioni 10. Na ule mkopo umeninufaisha sana. Mimi kwa nyumbani kwangu nilikuwa nina jengo dogo. Kwa sasa hivi nyumba ni kama mnavyoiona. Nimejaribu kuirekebisha, imebaki tu ile wanaita finishing, na mkopo nimemalizia.
Isaiah Kimbe is a livestock keeper and a trader at Namalulu village in Arusha's Simanjiro district. Gives an account of how he has succeeded through PASS.
Walivyokuwa wanazungumza basi mimi nikavutiwa, nikaona kwamba niungane nao. Ndio baadaye nilipohojiana maswali mimi ibidi nikamfuata Moshi. Akanielekeza kwamba utaratibu wanayofanya, mimi nikakubaliana nayo. Kwa hiyo kipindi hicho nilichukua milioni 10 2014. Nimekaa nayo, nimefanya nayo shughuli zangu na zimeniweza kunisaidia. 2015 nikachukua milioni 15 ambazo sasa nimeshamaliza kurejesha. Mimi kwa kweli naona kama nimefaidika baada ya kuungana na PASS, hali yangu ya kiuchumi imepanda.
Mr. Kimei has increased his farm up to 150 acres, has constructed a big modern house, improved his restaurant and opening a butcher at his village. Daniel Sandewa is a farmer in Siha District, West Kilimanjaro, and has this to say regarding his success, and he's explaining the success is had through the loan and its interest.
Nimefanikiwa sana, na sio mimi tu, pamoja na wakulima wengine. Na kupitia PASS pia tumeweza kuunganishwa na kampuni ya Serengeti Breweries, sisi tukawa contractor growers wa Serengeti Breweries. Kwa hiyo tuna hakika na zao tunalolima kwamba lina soko la hakika. Nilikuwa tu napenda kushauri PASS waweze kutusaidia kuongea na benki ili wapunguze riba. Riba kwa kweli ni kubwa, asilimia 23. Na inabidi tukubali tu kwa sababu hatuna alternative.
Mr. Sandewa grows barley, beans and potatoes.
Farming that has enabled him to own two Fuso lorries, tractor and a car, as well as educating his children to university level.
Nimeanza kufanya kazi na PASS toka mwaka 2007. Na ya PASS wametusaidia sana kutulink na benki za kwa ajili ya kufanya kazi ya kilimo. Tumefaidika sana na kwa kubadilisha kilimo kutoka kufanya kwenye modern farming kwa kununua vifaa vya kufanyia kazi. Kilimo inahitaji capital kubwa sana. Kwa hiyo unakuta capital zetu bado ni ndogo. Kwa hiyo tukiwa tunafanya kazi na PASS wanakuelewa. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kutulink na benki na benki kupata uelewa kwamba mkulima anataka kufanya kilimo cha kisasa, kutumia mashine ya kisasa na nini. Kwa hiyo wana msaada mkubwa sana. Riba ni tatizo kubwa sana kwa sababu benki nyingi za Tanzania wanachukulia kilimo ni kama biashara ya dukani, yaani si rafiki wa wakulima, hasa ukifananisha kwamba kutokana na kutokuwa na stable price ya mazao ni ngumu sana. Kwa interest ambayo mabenki wanachaji ni shida kubwa sana kwa wakulima.
Kabla ya kuchukua mkopo kutoka PASS, nilikuwa naishi kwenye hii nyumba ya nyasi, lakini baada ya kuchukua mkopo nimeweka miundombinu ya maji kama unavyoona hapa. Nalima eka 5 hapo nyumbani, navuna mahindi, nalima pia na vitunguu ninavuna, na sasa nimeweza kujenga nyumba nyingine ya kisasa na naishi na familia yangu kwa amani, na ninaendelea sasa na mtaji, naendelea kulima. Nina maono ya kufanikiwa zaidi mbele ya safari.
Alan Kombe is the manager of Akiba Commercial Bank Mwanza branch, which has already started issuing loans to farmers in Busega district, where there are 80 groups of over 70 members, as well as sunflower growers with total loans of amounting to 900 million. The manager explains how past efforts have enabled the bank to start giving loans to farmers.
Akiba Commercial Bank kuanzia mwaka jana imeanza nayo pia kutoa mikopo ya wakulima. Unajua in the past Akiba ilikuwa sio Akiba tu peke yake, hata mabanki mengine tulikuwa hatutoi mikopo kwa ajili ya wakulima. Ukiangalia tu na nature tu ya shughuli nzima ya kilimo kibenki kidogo ilikuwa iko tofauti. Lakini sasa hivi since Akiba imeanza kutoa mikopo hiyo ya kutoa fedha ya mikopo kwa wakulima, tunashirikiana na PASS ambao wanatusaidia wakiwa kama wadau wetu, wanatusaidia kwanza kuwapata hao wakulima. Wao wanafanya tathmini kuona kwamba wakulima gani wanahitaji msaada huo wa kupata mikopo kutoka banki, alafu pia wanawafanyia tathmini, kama vile kufanya ile tunahitaji mchanganuo wa shughuli nzima ya kilimo hicho wanachofanya. Umeona? Alafu baada ya hapo wanawezesha pia wakulima hao kuwapatia kama udhamani, yani dhamana au guarantee ya, ni guarantee ya mikopo hiyo ambayo wanategemea kuchukua.
Mr. Alois Kimaro is a Mwanza-based dealer in agricultural inputs, pesticides, fertilizers, and consultancy services to farmers. He has succeeded to construct a modern and educating his children at a good school, all because of the loan he took from CRDB Bank through PASS Guarantee. Hitherto, he has taken the loan totaling 150 million in 3 years period.
Riba sio rafiki sana. Na utaratibu ambao unafanyika pale sijui, lakini kama unajulikana, kwa sababu wanasema PASS wanadhamini asilimia 50, 60 ya kiwango ambacho utachukua. Na PASS wanachaji 2% kutengeneza ile business plan. Lakini wanapochaji 2% wanachaji kiwango chote cha pesa ambayo umechukua. Sasa na benki wao wakichaji ile asilimia yao, sasa ile asilimia less 21% wanachaji kwa kiwango chote yani ambacho umechukua.
Sasa unakuta ile pesa inakuwa charged mara mbili. Hata benki hata akiingiza vitu vingine ambavyo wameongeza, kwa mfano wameongeza bima ya maisha. Wanasema bima ya maisha, yani kama utapata matatizo ukaumia, sasa ukapata kilema ambacho hautaweza kufanya kazi au ukafariki, bado ile sasa wanapiga kwa kiwango chote, sio tena sio kile cha kwao ambacho labda walikuwa wanatoa, kwa sababu kama alikuwa anatoa labda 20 alafu nyinyi mkadhamini asilimia 60, wao wanapigia kwa ile amount yote ambayo mimi nimechukua. Sasa kwa kile kiwango kinapigwa, yani kinapigwa asilimia mara mbili.
Nasro Mpende Kalaki is a farmer in Kagera region. He first came across a PASS leaflet while on visit in Morogoro region. He was attracted to its activities and joined in 2007. He secured a loan of 19.2 million in 2008, borrowed 16 million. The money he invested wisely in his economic development.
Na uzuri wa PASS ni mkopo wa muda mrefu. Tangia nyuma nilikuwa sitaki mkopo kwa sababu mkopo wa miezi 6, mwaka mmoja haunufaiki nao. Lakini baada ya kupata mkopo wa miaka 3 naweza nikasema nimenufaika. Mpaka watoto wamesoma, mpaka na wajukuu wanasoma. Na hali ya sasa hivi nilivyo, nadhani sina shida, labda kujiendeleza.
Shakilu Kietema. Initially, he had a problem getting the loans due to owing unsurveyed farms, but after pursuing the advice of PASS, his life changed.
Kampuni ya PASS ikawa inanisimamia kile ambacho hakijapimwa, inasimamia kuniwekea dhamana ndani ya mkopo. Mara ya kwanza wakaniwekea dhamana ya mkopo wa milioni 50, nikawa nimeulipa. Lakini pia mara ya pili wakanisimamia mkopo wa milioni 150. Mkopo huo sijaumaliza, lakini ni kama imebaki robo ya ule mkopo. Lakini humo katikati nikawa na shida ya kupata mahindi. Mahindi yakawa mbali, nikawa na usumbufu. Nikaomba mkopo wa overdraft milioni 70. Basi wakanisapoti pia, nikapata mkopo wa milioni 70. Basi biashara yangu nikainua tena ya kununua mahindi, usumbufu ukawa umekosa, nikaendelea na kununua mahindi kwa raha mstarehe. Wakati ninaanza na PASS nilikuwa kwanza nina usafiri wa gari moja, lakini mpaka sasa hivi ninayo malori matatu ambayo nimefaidika nayo, nimeyanunua. Lakini vile vile nimepanua kiwanda, ilikuwa ni sehemu hii tu, lakini unaona nimeshaongeza hiyo ofisi, nimeshaongeza ile nyumba nyingine, lakini vile vile na kule kwenye sehemu ya ukoboaji wa mchele. Mpaka sasa hivi ninajivunia na kufaidika na PASS kwa sababu ni watu ambao wanatoa dhamana zao ambazo hazina matatizo.
The managing director of PASS, here he explains the procedures and the efforts done by the institute to make sure farmers in the nation are benefiting from services offered by PASS.
So far, PASS has reached about 378,000 beneficiaries, projects by farmers, farm organizations, small and medium enterprises across Tanzania, with the total loans that we have been able to guarantee of about 315 billion Tanzanian shillings. Out of that, the defaults was about 1.78%, about Tanzanian shillings 5.5 billion. I would also like to say that we have created, through the projects, 378,000 projects we have supported. We have created a direct employment, permanent employment of 1.1 million people across the country in the private sector. Now, that being said, our plan is to increase the number of beneficiaries and to connect the new farmer organizations, farmer groups, small entrepreneurs, medium, to the financial sector, to the commercial banks in Tanzania. And to do that, we are increasing the number of commercial banks we are working with. Currently, we are working with 10 commercial banks, and we'll be increasing that to about 15 in the very near future. Our beneficiaries have Some of the beneficiaries have actually questioned the way PASS fees are charged, and some of the beneficiaries feel that the business development fees charged by PASS, and also when you compare, when you add up with the charges from the commercial banks, is kind of a double charge. But this is the PASS model, and the PASS model is a private sector engagement model where we don't want our beneficiaries to perceive as if PASS is providing any grants. PASS is not providing any grants. PASS services are provided at a very subsidized rates. It's not a commercial rate, actually, it's a subsidized rates. But the idea is here is to create a relationship within the private sector setup of Tanzania that is based on a commercial relationship and not on a grant or subsidy. And to achieve that, for instance, the application fees for PASS services is about 50,000 Tanzanian shillings, or for a loan less than 100 million. That's about $25 equivalent. Regardless of the distance of the farm organization where PASS has to visit, the cost of visiting that client is actually more than $1,000 probably sometimes. In some cases, it could be more than $1,000 sometimes. When you add up the cost of the PASS consultancy, business development consultancy for a week in a certain remote village, traveling cost, accommodation, vehicles. The cost is really high, but these farmers will pay an application fee of $25 for them to feel that they are paying for the service and PASS is obliged to deliver because they have a contractual obligation to deliver the service. And this kind of relationship, when we create, is a private sector engagement where a service is paid for. But over the years, we would like our clients to graduate from the PASS support and engage in the access credit from the financial institutions without the PASS guarantee.
This documentary has displayed huge economic potentials that agricultural sectors offers to Tanzanians. Through interviews with farmers and livestock keepers, it has been proved that if supported, the rural folks can do wonders as they strive to transform their lives. It is our hopes, therefore, PASS Trust, under the generous financing of Tanzanian Danish governments, will easily achieve its key goal of uplifting small and medium-scale farmers, livestock keepers and traders in the agro-produce and products through financial and technical supports.